Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa mara nyingine tena, kampuni yako iliyokuwa bora kabisa ya Msumi Production ikiwa sambamba kabisa na channel yako iliyokuwa nzuri kabisa ya Msumi TV, leo inakuletea mtiririko mzuri kabisa wa visa vilivyomo ndani ya Qur'ani na vilivyothibiti katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na leo pasi na kuchelewesha kabisa, tutaanza na kisa ambacho kinachoitwa Ad-Dar'u al-Masruq, yaani nguo ya kivita ambayo kwamba iliibiwa. Hiki ni kisa kilichokuwa sahihi kabisa, ni kisa ambacho kilichothibiti ndani ya Qur'ani, lakini pia kuthibiti hata katika hadithi mbalimbali za Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hakika kisa kilitokea katika zama za Mtume, na kipindi hicho kadhi alikuwa ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam,
عليه وسلم.
na yeye alikuwa akitoa hukumu kwa kutumia Qur'ani tukufu.
جبريل. حدثت قصة
Na kisa hiki kilitokea katika mji mtukufu wa Madina.
الله
Ni baada tu ya kuhama kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka Maka na kuelekea katika mji wa Madina.
في ذلك الوقت
Na kipindi hicho katika mji wa Madina palikuwa na ukame mkubwa sana,
حتى جاء
kiasi ambacho mpaka wananchi wa Madina walikuwa na hali mbaya sana ya njaa. Mke wa Katada akamwambia mumewe, hivi Katada, kwa nini hawaombi hawa watu majirani zetu chochote kile, ni mradi na sisi tuweze kupata chochote katika chakula? Ewe mke wangu Sumaia, kwa hakika hawa nao wapo kama sisi,
يكون طعاما
kwani na wao nao wangekuwa na chakula basi wangetupa sisi, kama vile Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyotuagiza kwamba tu tunaoneana huruma na kupeana vitu mbalimbali.
أرى القدر
Lakini mume wangu Katada, mbona sielewi, mbona wenzetu tunawaona wanapika pale, kuna chungu jikoni? Sikiliza mke wangu, kwa hakika katika chungu kile hakuna chochote kile isipokuwa ni maji tu.
النار
Ah, ni kweli mume wangu kwamba mle kuna maji tu? Ah, nimeshaelewa. Kwa hakika wanafanya vile ni mradi tu watoto wajue kwamba kuna chakula kinapikwa.
الحمد
Ni kweli kabisa mke wangu, na hivi tunapaswa kabisa kumshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini mume wangu Katada, kwa hakika nimepata habari mimi kwamba ndugu yako kaka yako Rifaa anamiliki chakula kingi sana,
من الحديد.
lakini pia anamiliki mpaka nguo ya kivita ile ya chuma iliyokuwa yenye thamani kubwa sana.
أمام الناس
Ni kweli kabisa, na hiyo nguo alikabidhiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam tena mbele za watu. Lakini haja yetu kubwa sisi ni chakula, mume wangu.
هو عم
Ni kweli kabisa mke wangu anavyosema hivyo, lakini mimi najisikia vibaya sana kwenda kwa ajili ya kumuomba.
الأفضل.
Sasa utakuwaje na hofu katika hilo na hali ya kuwa sisi tuna shida ya chakula?
الفجر وأعرض
Basi Katada baada ya kuelezwa maelezo yale na mkewe, hivyo Katada akamwahidi mkewe kwamba asubuhi ya kesho kwamba atatoka na kuelekea nyumbani kwa ndugu yake.
تصبح على خير.
Tukitoka upande huo sasa tunakuja upande mwingine, na hapa ni nyumbani kwa Myahudi. Na Myahudi huyu alikuwa amesifika sana kwa ubakhili, yani alikuwa anafanya ubakhili mpaka yeye mwenyewe katika masuala mazima ya kula.
كل هذا
Kwa nini umeleta chakula kingi kama hiki?
عسل
Yani umeleta tende, maziwa, asali, yani hujui kwamba hii ni hasara.
وهذا بركة.
Lakini mume wangu, si umepata faida kubwa sana katika biashara yako, inabidi na sisi lazima tujipendelee kula vyakula vingi kama hivi. Kula chakula kingi kinasababisha uvivu sana na kuleta maradhi mengi sana mwilini.
تخمة.
Ni kweli kabisa, lakini ukumbuke kwamba baba yako alikufa kwa ajili ya ubakhili mpaka akafa kwa ajili ya njaa. Sikiliza mke wangu, kwa hakika hili jambo unalolifanya wewe ni la israfu sana, kutumia vitu vingi namna hii.
يهلكون جوع
Na wewe unajua kwamba majirani zetu sisi katika mji huu wa Madina wanaangamia kwa ajili ya njaa. Sikiliza mke wangu, kwa hakika mimi jambo hilo silipendi kabisa ya kutumia vitu namna hii. Na mimi siwezi kabisa kuwapa chakula chetu hiki Waislamu.
ولكن نعطيهم
Haya, hiki chakula tulichokula kinatutosha kabisa, ngoja hiki nikakiweke kwa ajili ya kula kesho. Yaani jamaa bakhili hili, yani chakula kinakula kidogo alafu kingine kinaenda kuweka kwa ajili ya ubakhili tu aliokuwa nao.
عمل الغد.
Tukija upande mwingine sasa, huko tunakutana na ukoo jingine, na ukoo huu unaitwa ni ukoo wa Khazraj, ambao pia nao kama ilivyokuwa kwa watu wengine wa Madina, nao wana hali ngumu sana ya njaa.
تأتي.
Sikiliza ndugu yetu Tuma, kwa hakika hiyo harufu ya chakula unayosikia inatoka katika nyumba ya jirani yetu hapo Myahudi huyo.
إخوتي في الله.
Ndugu yao mmoja akasema, kwa hakika tuache mambo ambao au rehma walizojaliwa wenzi wetu, na sisi tufanye mengine, ni mradi Mwenyezi Mungu anaweza akatupa kheri zaidi.
Sasa wewe unasemaje kuhusiana na wenzetu hawa kwao inatokea harufu nzuri kabisa ya chakula hii?
أخي
Yaani wewe ndugu yangu hauna unachofikiria isipokuwa ni chakula tu.
بين الناس.
Sikilizeni ndugu zangu, kwa hakika njaa ambayo tulikuwa nayo, huu ni mtihani tu ambao Mwenyezi Mungu aliyotugaia sisi. Na inawezekana kwa muda mchache Mwenyezi Mungu anaweza akatubadilishia hali yetu hii tukawa katika hali nzuri. Yaani wewe mjinga sana, hivi unadhani kheri gani ambayo itakayotujia sisi hapa? Na hali wenzetu kwamba wanafaidi tu katika maisha haya. Kama mfano yule jirani yetu Mkhazraj yule ana neema kubwa sana, ngoja mimi nitakwenda kufanya jambo lolote ni mradi nipate chochote kutoka kwake. Basi Tuma alichoamua ni kutoka usiku ule na kuelekea nyumbani kwa Rafii ambaye ndiye ndugu yake Katada kwa ajili ya kwenda kuiba chochote nyumbani pale, kwa sababu ilifahamika ya kwamba mtu yule alikuwa anamiliki chakula kingi, lakini pia mtume aliwahi kumpa nguo ya kivita ambayo yenye thamani kubwa. Basi jamaa huyu Tuma alipofanikiwa kuubeba mzigo ule, ghafla alivyokuwa yupo katika harakati za kuondoka, Katada naye akawa anakuja maeneo haya, akamuona yule jamaa anatoka pale akiwa amebeba mzigo ambao ana uhakika kabisa ameuiba kutoka kwa ndugu yake Rafia.
بهذا
Yaani huyu jamaa anatembea tembea nini usiku mpaka anaanza kutuharibia mambo yetu?
الخزرجي ولم يرد علي السلام.
Basi kulipopambazuka, Rafia alivyoamka akakuta kwamba sehemu yake imetobolewa na kadhalika, pameshachukuliwa mzigo.
قوة إلا بالله العلي العظيم. اهدأ يا عمي.
Aliyeiba ile dari mimi najua ni katika madui zetu, na huyo si mwingine isipokuwa anatokea katika ukoo wa Khazraj. Sikiliza ndugu yangu, kwa hakika usidhanie jambo hilo kabisa, kwani mtume alishaturekebisha sisi tokea alivyoingia kwamba tusiwe na maugomvi na ndugu zetu hawa Hausi.
بيننا
Sasa Katada, kama unasema hivyo hivyo, unadhani nani aliyeiba sasa?
حرب.
Kwa hakika mimi naogopa nikilisema jambo hili linaweza kuwa tatizo. Basi Katada kwa kuepusha shari pale, yeye aliamua ni kutoka pale na kuelekea kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuwa na subira kidogo, ninaenda kwa Mtume na jambo muhimu sana nataka kwenda kuzungumza naye. Tukitoka huko sasa tunakuja upande mwingine, na huko sasa tunakutana na upande ule wa Khazraji, ambako hapa tunamkuta Tuma sasa akiwa amechanganyikiwa,
رسول الله
hajui ni nini la kufanya baada ya kugundua kwamba baada ya kuiba Katada alimuona,
قتادة
na Katada bila khiana akapeleka taarifa ile kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
تسرق يا
Na wewe Tuma, mimi si nilikwambia usiibe? Sikiliza ndugu yangu, huu sio wakati wa kulaumiana,
من الخزرج
na nyinyi ndio ndugu zangu katika Khazraji, hivyo tunalazimika tusaidiane katika jambo hili. Mimi nina wazo katika hili.
سكينة
وما العمل
ادفن
Hii nguo ambayo tuliyoiiba tunatakiwa tukaifukie katika nyumba ya jirani yetu huyu Myahudi Zaidi.
يا مبشر؟
Ni kweli kabisa, wazo lako hilo ni zuri sana, kwa sababu tukifanya hivi atatuhumiwa yeye kwamba ndiye aliyeiba hii nguo. Lakini mimi hapa nina wasiwasi katika hili. Itakuwaje sasa kuhusiana na ile habari ya Katada aliyompelekea Mtume ya kwamba mimi ndiye niliyeiba?
يحدث أبدا.
Sikilizeni, jambo hilo mimi msinihusishe kabisa.
نلزم
Sikiliza wewe mjinga, hatutaki mawazo yako ya kijingajinga hayo.
وآخر
Sikiliza Tuma, kwa hakika mimi nitakwenda na nitachukua watu wawili ambao wao watakuwa ni mashahidi, na siku zote zile ushahidi wa watu watatu unakuwa ni bora zaidi kuliko ushahidi wa mtu mmoja. Ni kweli kabisa, wazo hilo ni zuri sana. Kwa hiyo tufanye haraka basi katika kulifanya jambo hili. Basi kama walivyokubaliana, wakaamua sasa moja kwa moja kuelekea sasa kwenda kulifukia ile nguo ambayo alioiba katika nyumba ya Zaidi, yani yule Myahudi. Basi hapo ndio mwisho kabisa wa sehemu yetu hii ya kwanza kabisa katika kisa hiki kizuri kabisa, Qissatu ad-Dir'u al-Masruq, yani nguo ya kivita iliyoibiwa. Kwa hiyo inshallah tusikose kabisa kukutana katika sehemu ya pili ili tujue ni vipi walifanikisha kuifukia nguo ile katika nyumba ile ya yule Myahudi na nini kitakachotokea baada ya kuwa imejulikana kwamba nguo ile imetoka katika nyumba ile ya Myahudi. Na ili kuweza kujua nini kinachojiri katika sehemu hii yetu ya pili, basi usisahau kusubscribe katika channel yetu.
Ili tu kuweza kupata mwendelezo wa endelezo letu la kisa hiki cha Darul Masruqi, yani nguo ya kivita iliyoibiwa. Ni ndugu yako wa kawaida Abu Hafsat Hassan Sultani Msumi. Wabillahi tawfiq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.